Wakristo wengi Mungu amekuwa akiwapa neema ya namna ambavyo wanaweza wakaelewa maandiko, wakaelewa silaha na vitu vya namna ya kupambana. Neno la Mungu linatuonesha namna ambavyo tunabeba silaha. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 4 na mstari wa 5. Yeremia sura ya 51 mstari wa 20. Neno la Mungu linatupa mwongozo wa silaha, lakini nikuulize swali, unawezaje kuzitumia silaha? Unawezaje kwenda vitani ili uweze kutumia silaha kushinda? There is something that is needed. Kuna kitu kinahitajika pale. Wakristo wengi wanazijua silaha, Wakristo wengi wanapata neema ya kuzipata silaha, lakini shida ipo namna ya kuzitumia hizo silaha ili waweze kuwini chochote ambacho wanakihitaji, ili waweze kufanikiwa chochote kile ambacho wanakihitaji. Hapo ndipo shida huwa inaanzia. Bwana asifiwe. Utasikia kuna Wakristo ambao ni waombaji, Wakristo ambao wanahudhuria ibada sana, Wakristo ambao wanatoa sana, Wakristo ambao wanafunga sana, lakini namna ya kutumia hizo silaha kuwin, kufanikiwa vita, ndipo shida huwa inaanzia hapo. Kwa hiyo pale katikati kuna kitu ambacho kinakosekana, na hicho ndicho ambacho jioni ya leo ninataka nikakizungumzie. Ndio maana nikasema leo tunaenda kujifunza kwa habari ya mtu mwenye nguvu au mwenye nguvu ndiye anayeshinda, nikimaanisha ya kwamba having weapons, kuwa na silaha inaweza isikusaidia kushinda, kuzijua silaha inaweza isikusaidia kushinda, lakini mwenye nguvu na anayetumia silaha ni rahisi kufanikiwa. Sometimes tunaomba hatupokei, sio kwa sababu God does not listen what we pray. Sio kwamba Mungu hasikii kile ambacho tunakiomba, lakini kwa sababu hakuna pushing factor, hakuna msisitizo, hakuna nguvu, hakuna nyenzo ya kumfanya Mungu aachilie majibu kwenye maisha ya kwako. Na hiyo nyenzo, hicho kitu ndio kinaitwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, mwenye nguvu asiyekuwa na sifa atafanikiwa kupata zaidi ya mwenye sifa asiyekuwa na nguvu. Mwenye nguvu asiyekuwa katika orodha ya watu ambao wanatakiwa wapate haki anaweza akapata haki zaidi ya wale wenye sifa ya kupata lakini hawana nguvu katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Chochote kwenye maisha ya mwanadamu kinahitaji kitu kinaitwa nguvu. Chochote ambacho mwanadamu anahitaji aweze kukimiliki ni lazima ulimwengu wa roho au kwa maana ulimwengu wa giza au ulimwengu wa nuru uangalie mtu huyu ana haki ya nguvu ya kupata kitu hicho. Maamuzi yoyote kwenye maisha ya mwanadamu ili aweze kufanikiwa yanahitaji determination ya power, ya nguvu kwenye maisha yake. Unaweza ukawa unashughulika na shughuli fulani, akaja mtu mwingine ambaye hana sifa ya ile shughuli, lakini kwa sababu anayekuja ana nguvu atakuondoa kwenye hiyo shughuli uliyo nayo. Unaweza kuwa una possess watoto wazuri kwenye ulimwengu wa roho. Akija mtu ambaye hana watoto wazuri kwenye ulimwengu wa roho, akikuta wewe ambaye una watoto wazuri kwenye ulimwengu wa roho hauna power, atakunyang'anya wewe mwenye haki ya watoto wazuri kwenye ulimwengu wa roho. Mwenye haki ya kumiliki afya, ya kumiliki ndoa, ya kumiliki cheo, ya kumiliki kazi, ya kumiliki fedha, akiwa na nguvu atapokea hiyo haki. Akiwa hana nguvu, atakuja mtu ambaye hana haki, atamnyang'anya mwenye haki kwa sababu hana nguvu. Watu wengi wamepoteza haki zao, sio kwa sababu hawana haki, lakini kwa sababu they don't have power, hawana nguvu. Chochote kwenye ulimwengu wa roho, mwenye uwezo wa kukitawala ni mwenye nguvu, sio mwenye haki. Ukitaka ukae katikati ya wachawi alafu wewe sio mchawi, ni lazima ili uweze kuwamiliki, kumiliki hiyo anga ya wachawi, ni lazima uwe na nguvu kuliko walizonazo wachawi. Ukitaka ukae katikati ya watumishi wenye upako, ni lazima wewe ili uweze kumiliki, kutawala hilo eneo, uwe na upako ambao ni zaidi ya walio nao hao watumishi kwenye hilo eneo.
Ukitaka uwe tajiri kwenye engo fulani, ni lazima kwanza ujue wale ambao ni tajiri kwenye eneo hilo, kwenye engo hiyo, wana nguvu kiasi gani, ili utafute nguvu zaidi ya walio nazo wale matajiri kwenye hilo eneo. Mungu akawa ananisemesha kwa njia ya maono, akawa ananiambia ninaweza nikatoa vitu vingi katikati ya watu ambao wameniamini na kunipokea mimi, lakini siwezi kutoa kwa sababu hawana nguvu ya kuweza kuviteka na kuvimiliki. Nikisema kuvimiliki, maana yake uwezo wa kuvifanya vile vitu viishi hata kama wamevipata. Kuna mtu anaweza akapokea zawadi ya Roho Mtakatifu akashindwa namna ya kukaa na huyo Roho Mtakatifu hata wiki, kwa sababu hana nguvu ya kustahimili kukaa na nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao Mungu anaweza akawapa utajiri, lakini they cannot be rich kwa sababu hawana nguvu ya kuteka ule utajiri, na hata kama wakifanikiwa kuupata ule utajiri, ule utajiri hauwezi kukaa kwao kwa sababu hawana nguvu ya kuishi huo utajiri. Vivyo hivyo kwenye ndoa, unaenda unaomba Mungu akupe ndoa safi wakati hauna uwezo wa kukaa kwenye ndoa safi. Wasiostahili kukaa na ndoa safi watakuja wachukue hiyo ndoa yako iliyo safi ili wakupe ndoa ambayo sio sawa, alafu wao wakae na ndoa iliyo sawa, kwa sababu hauna nguvu kuliko walizo nazo. Na mwenye nguvu sio tu kuingia, kunahitaji nguvu, lakini mwenye nguvu, soma katika Injili ya Mathayo, mwenye nguvu, maana Mathayo inaongezea kitu cha pili ambacho ninakihitaji. Mwenye nguvu ndiye atakayeweza kuteka, maana yake to confiscate, yani kumiliki. Sio tu kupata nguvu, lakini kumiliki. That's why kuna marafiki zako ambao mliokoka pamoja, lakini hawajawahi miliki upako hata mwezi, hawajawahi miliki wokovu hata mwezi. Kwa sababu kumiliki wokovu, usifikiri kwamba ni lele mama. You need power. Ndio maana kuna watu walipokea ujauzito sawa na wewe, lakini kumiliki ujauzito hata 3 months walifeli. Kuna watu ambao walipata watoto kama wewe, lakini wale watoto kuwamiliki, kukaa kwenye viwango ambavyo wao walitaka kwenye ulimwengu wa roho walifeli. Kwa sababu walikuja watu ambao walikuwa na nguvu kuliko wao, wakabadili ule mfumo wa watoto wao. Kwa hiyo wakawa watoto kimwili ni wa kwao, lakini kwenye ulimwengu wa roho sio wa kwao. Kwenye ulimwengu wa roho wakachukuliwa na wenye nguvu, wakatekwa na wenye nguvu, hata kama kwenye mwili unamwona ni mtoto wa kwako. 16:16, halafu Injili ya Mathayo 11:12. Sikiliza.
Injili ya Luka 16:16 nasema Torati na manabii vilikuwapo mpaka Yohana.
Ndio. Ndio. Hadi Yohana.
Tangu wakati huo habari njema ya ufalme
Tangu wakati wa habari njema ya ufalme ufalme wa Mungu hutangazwa,
wa Mungu hutangazwa, na kila mtu hujiingiza kwa nguvu.
Sikiliza, kila mtu hujiingiza kwa nguvu. Hapa neno la Mungu, wakati tunatafuta Mathayo 11:12, neno la Mungu linakwambia namna ya kuingia kwenye ufalme, sio kuokoka. Kuna watu wengi mlipata neema ya kuokoka, lakini hawakufanikiwa kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Kuokoka ni tiketi ya kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Maana yake kuingia kwenye ufalme wa Mungu, unauposesi, unaumiliki ufalme wa Mungu. Kwa tafsiri ya kawaida unakuwa ni mtawala na raia, raia na mtawala katika ufalme wa Mungu, na kuna kanuni zilizomo ndani. Sasa hapa inazungumzia habari tu ya kuingia ufalme wa Mungu, lakini katika Injili ya Mathayo 11:12, sikiliza pale, inaongezea kitu cha pili kule mwishoni kule. Lakini unaweza kuanza mwanzo.
Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu,
Ndiyo, hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu.
nao wenye nguvu wauteka.
Sikiliza cha pili, ndio wanafanya nini?
Wauteka.
Wanauteka. Maana yake wanamiliki ufalme wa Mungu, sio tu kuingia. Hivyo ni vitu viwili. Kuna kuingia ndani ya ufalme, kuna kuteka ufalme. Kuna kuwa na afya iliyo njema, alafu kuna kuimiliki hiyo afya forever. Acha kuonja badala ya kula. Mwenye uwezo wa kula ni mwenye power, spiritual power. Wakristo wengi wanaonja Ukristo, uokovu, lakini they don't benefit from. Wanaingia kwenye wokovu lakini hawana faida ya wokovu, hawaoni advantage ya wokovu. Sometimes angalia mtu ameokoka alafu wachawi wanakuja wanapiga ndoa, wanapiga watoto, wanapiga mume, wanapiga kazi, wanapiga chuma. Manake hauoni faida. Ukimwambia mtu nimeokoka, mtu anakushangaa, ni Yesu gani? Tunamjua Yesu ana nguvu kuliko chochote. Ni Yesu gani huyo? Yuko na mtu ananielewa kile nasema? Ufalme wa Mungu unataka sio tu uingie, lakini umiliki. Maanake kuna kitu ambacho ndani yake haujakielewa. Simamia hicho kitu, na hicho kitu kinaitwa power. Nguvu ndio itakayokusaidia kumiliki ufalme. Vilivyoko ndani uvielewe, halafu uvisimamie kisawasawa. Haya, nilikuwa nazungumzia habari ya ufalme wa Mungu kwa maana ya wokovu na haki zake.